Pesa hall yake.
Marion.
Ame?
Huyu pesa after hiyo pesa ilipeanwa, huyu msichana akasema hata amepeana 5K, so akirudishiwa arudishiwe ikiwa 15K.
Alichangisha do.
Huyu msichana akapandishwa kwa platform ya Jacqueline, akachangiwa hiyo pesa hata ikapita 20K.
Eh.
Msichana akaambiwa shuka chini na kutumia pesa, kumaanisha pesa round 2 haikuwahi fika tena. Kwa hivyo anadaiwa 40K.
So, hii pesa haikutumika, haikutumwa.
Haikutumwa, alikula tena round 1 na round 2.
Eh. So, hii pesa, wait a minute. Hii pesa isalipwa.
Hii pesa Lady Jacqueline alisema kuna mtu anamdaisha pesa.
Huyu ni Mwiti kweli, huyu si Mwiti.
Comment section akasema, comment section nisaidieni kulipa pesa fulani.
Huyu si Mwiti ndio?
Unaona, watu wake wakaamuka wakasema, wacha tuchange pesa tulipe ile do, juu ile do ilikuwa imesimamia wale maaskari wenye inashughulika na kesi ya Peter K.
Eh. Eh. But huyu msichana na complain hiyo pesa ilikuwa ya wazazi mpaka amewekwa kwa family meeting. Mbona Lady Jacqueline alipi hii pesa?
But mali safi uelewi. Comment section walichanga hii pesa, huyu msichana arudishiwe do. Kumaanisha after ile do comment section walichanga ikutumwa tena.
Na huyu msichana hajalipiwa pesa because imepigiwa simu saa hii saa hii saa hii. Huyu msichana hajalipa 20,000 mpaka saa hii. Mbona Lady Jacqueline asilipe hii pesa? Huyu msichana amesema amewekwa mpaka family meeting, mpaka kwa WhatsApp group. Mbona Lady Jacqueline asilipe hii pesa? Kama pesa mlishachanga, hii pesa ilipwe. Mbona Lady Jacqueline halipi? Marion.
Mali safi.
Eh,
Ona, tunadai Lady Jacqueline pesa mara mbili ya huo mama na yenye alichangisha kwa comment section.
eh,
Kwa hivyo comment section wanamdai pesa na huo mama pia anamdai pesa.
eh. Na mbona lipi?
Si ndio nashangaa?
Eh?
Ndio nashangaa na alishachangisha pesa akapatiwa. Si anafaa peane pesa sasa.
So, umejua huyu msichana alijua the Don. Ngoja nikwambie story ya hii pesa. The Don ndiye alikuwa kama guarantee ya hii pesa. So huyu msichana anadai the Don pesa. Na Lady Jacqueline pia lipa.
Na si the Dona muende Nakuru mnyonge.
Eh?
Si the Dona muende huko Nakuru mnyonge, arudishe pesa.
Huyu msichana, wait. Don sasa kipwa. Huyu msichana anadai Don. Mbona Lady Jacqueline asilipe hii pesa?
Lady Jacqueline anakuwaga mgumu hata arudishe hiyo pesa. Hey.
Eh?
Hata rudisha huyo na pesa.
Guys, nionyeshe mguu ya Lady Jacqueline.
Wacha niwaambie watu kitu moja, Lady Jacqueline, eh? She's facing her retirement. Ana invest na hii ujinga. Atawanyonya kabla mjue anafanya investment ajenge kivyake. Retirement yake akifanya, she doesn't give a fuck about everybody else. Just you know.
But mbona Lady Jacqueline alipi huyu msichana?
I swear Lady Jacqueline anatunyonya, si uongo.
Mimi shida yangu nimekuja hapa. Huyu msichana alipeana pesa ya family. Mbona Lady Jacqueline asilipe?
Si alimwambia apande
Masubusubu walishalipa
Mali safi
juu?
ile pesa.
ombewa anapenda kuombaomba.
Mali safi, mali
Eh?
Ombewa anapenda kuombaomba.
safi.
Eh.
Alimwambia apande juu, akishapanda juu akachangisha, akamwambia we shuka chini na kutumia saa hii.
Eh.
Kwani hakutuma?
But ina complaint saa hii nimepigiwa simu, hii pesa inadaiwa the Don.
Hakutuma.
Because the Don alikuwa kama guarantee ya hii pesa. Mbona Lady Jacqueline alipi hii pesa?
Mpaka Sonkei wakaanza kubishana, wengine wanatoa 50, wengine 30. Sonkei akasema cha nitoe 20, mwingine akasema natoa 30. Ndo watu waendelee kutuma pesa. Kumbe hiyo siku wakuchangisha, hakuna mtu alikuwa anatuma, walikuwa wanatuma bob.
Pesa haijalipwa. Pesa haijalipwa. So the Don ndiye anadaiwa hii pesa. Mbona Lady Jacqueline asilipe hii pesa? Na Lady saa hii the Don ni sick.
Hiyo kitu yenye hiyo show kitu ili happen.
Eh? Huyu hata jina.
Haezi lipa juu walikuanga kitu kimoja na wanajua wenyewe kwa wenyewe, hujui pesa ngapi Don amepata kutoka kwa LJ. Wacha nikuambie sasa,
Lakini dawa ya deni ni kulipa Nyarawendo. Huwezi sema ati hujui pesa nini. Si alikopa. Si anafaa aregeshe. Yeye mwenyewe hadi alisema kwa live, si arudishe. Kwani lazima apige nduru?
Wacha nionyeshe mguu ya Lady. Ngoja, wacha nionyeshe mguu ya Lady Jacqueline. Kidogo tu.
niliona mguu inakaa zile bafu za huku mashamba kwetu.
Ngoja, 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 ngoja.
Na slippers. Na slippers je, inasemaje?
Ngoja, ngoja nionyeshe, ngoja nionyeshe. Mtu anaenda wapi?
Nikitaka kuweka windscreen mtu anaenda wapi? Windscreen effect. Mtu anaweka background hapa. Niko na hiyo mguu yake hapa nilitumiwa. Haki watu wananipeanga.
Mali safi na slippers je? Na
Ngoja
Yako na
slippers unasemaje?
nionyeshe.
mashavu kama matako zangu mbili.
Ngoja nionyeshe. Nilitumiwa hapa.
Lakini presida, kama ni Don ameleta hii kesi, ujue pia yeye ni mwizi.
Ngoja. Hapana, sio Don. Ngoja nikuonyeshe lady. Sijui ni hiyo ama sio hiyo.
Ah, ah, Lady Jacqueline aregeshe pesa jamani.
Mguu ya hiyo ni ngoja nikuwe big.
Ah, ah. Eh, hiyo ni mguu yake.
Eh.
Kai.
Hiyo ni
Kwani imepasuka hadi? Yaani mguu yake
ngoja nionyeshe.
Mguu zinakaa chapati.
imepasuka hadi unaweza ficha 5 bob.
Hiyo mguu ya
Mguu zinakaa chapati I'm from London.
Unaweza ficha 5 bob.
My friend, I'm from London. Hebu leta, wacha nilete ya Kenya na London.
Aki wananipeanga chai jamani.
Ona mali safi, mguu yake imepasuka. Unajua tunaweza ficha shilingi. Huu ni imepasuka pasuka hapo kando.
Eh? Hiyo ni nguo nilitumiwa picha.
Hiyo mguu yake zimepasuka pasuka.
Sio ndio nguo alivaa.
My friend, I'm from High TikTok, London. I'm not from Kenya. You must know. Look at the feet. What is this now?
Ya Lady Jack, hiyo ni mguu ya Lady Jacqueline, mtu alitoka London. So hii pesa ilichangwa.
Ilichangwa.
Ambia pesa
Pesa
So the Don,
ilikuwa, akaanza
alichangisha kwa live.
you know what's going on?
kusema watu wamepata pesa.
The Don asikii mzuri sahi. So huyu msichana anadai the Don, guys. Tumwambie Lady Jacqueline alipe hii pesa. Eh?
Huyo hawezi lipa.
Occupy, occupy, occupy Lady J.
Mali safi si unajua tu Lady Jacqueline na pesa.
Occupy Lady J.
Haezi lipa huyo.
Mwambie tu alipe mazee. Huyu msichana amenini amekosana mpaka family juu ya hiyo story.
Sasa Lady J mwenyewe amesota. Wewe angalia vitu za amevaa kwa mguu. Una expect alipe?
Shame on her.
Eh?
Lady J na pesa.
Shame on her.
Lady J na pesa, sahau.
Ai, Ombiti sema.
Kama anaweza chukua ya Team Tapas. Kama anaweza chukua ya Team Tapas.
Ombiti.
Hiyo ndo hawezi chukua.
Ombiti.
Watu wanaenda huko wana tap tap mpaka wana sweat na wapewi pesa.
Usikuje commit kwangu takataka hii. Toka hapa. Eh?
Imagine akapita tu na pesa Team Tapas alafu akaturusha tu hivyo.
Wana
Una expect arudishe wengine? Haezi. Hey, una pesa.
haezi.
So huyu msichana anamdai mazee. Huyu msichana amekosana na family.
Haezi.
Si yule Jacqueline alipe hii pesa tu.
Haezi.
Eh?
Kama hiyo siku ilichangwa na hakulipa.
Hebu lete ile sura yake. Hebu lete ile sura yake kwanza ndo nimeze dawa.
By the way, leta ile sura ya makeup.
Ile yenye imefura kama matako mbili.
Hi, Sel sema.
Hey, nimejoin.
Sel.
Hi, how are you?
I'm good.
Aki just dropped me. Nimejoin na mistake ni kukisikiza. I'm sorry about it. Sorry.
Where are you? Where are you from?
Eh, eh.
I'm from Nairobi.
Okay. Sawa.
Yeah, just drop me. I'm sorry.
Haya. Feed love, thank you. So guys, the reason why nimefungua live saa hii sikai sana. Mwambieni Lady Jacqueline alipe huo msichana. I am drop kwa guest. Mdrop kwa the guest, hebu mdrop.
Sawa.
Nataka ku address ingine tena.
Okay, poa. Poa.
Na huyu nani ataki? Oh, ni Feed Love. Wacha Feed Love wewe kaa tu hapo, wewe unani gift. Najua unaweza ni gift hata lion guys. Kuja uje enjoy guest yangu na hata uni gift. So ladies and gentlemen, I want to talk about the issue ya Dana Rose and the nani. Issue ya Dana Rose and Rachel.